Kwamba mnamo mwaka 1991 vijana walikutana katika mkutano wa kwanza wa World Youth Forum huko Vienna nchini Austria, na wakapendekeza kuwepo kwa siku maalum ya kimataifa ya vijana. Mwaka 1998 pendekezo hilo liliidhinishwa katika mkutano wa mawaziri wanaoshughulikia masuala ya vijana ambao ulifanyika Lisbon nchini Ureno. Na kufikia tarehe 17 Disemba 1999, United Nations General Assembly ilipitisha azimio namba 54/120 na kutangaza rasmi ya kwamba tarehe 12 Agosti kila mwaka itakuwa ni siku ya maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Tarehe 12 Agosti mwaka 2000 maadhimisho ya kwanza ya siku ya vijana duniani yaliadhimishwa. Na kwa nini? Malengo yalikuwa ni yapi ya kuanzisha siku hii? Malengo ya kuanzishwa kwa siku ya vijana duniani, moja ilikuwa ni kuongeza uelewa kuhusu changamoto zinazowakabili vijana duniani. Lakini pia mbili ilikuwa ni kutambua mchango wa vijana katika maendeleo ya kijamii, kisiasa na kiuchumi. Na tatu ni kuhamasisha ushiriki wa vijana katika kufanya maamuzi na maendeleo. Nne ni kukuza amani, maendeleo na ushirikiano kati ya vijana na mataifa mbalimbali. Ndugu waandishi wa habari, uongozi wa Jukwaa la Vijana wa Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA Taifa kwa maana ya JUVITA ulikaa kikao na kuazimia kufanya maadhimisho ya siku ya vijana duniani, na maadhimisho hayo yatafanyika jijini Dar es Salaam. Jukwaa la Vijana wa CHAUMMA tutaongozwa na kauli mbiu ya vijana wakati ni sasa. Kwa nini uongozi wa vijana umechagua kauli hii ya vijana wakati ni sasa? Kauli mbiu hii ilikuwa na lengo au ina lengo la kuwahamasisha vijana na kuwakumbusha kuwa kesho yetu iliyo bora, kesho yetu iliyojaa matumaini ya vizazi vilivyopo na vijavyo inategemea maamuzi na hatua ambazo tutazichukua kuanzia sasa hivi. Ndiyo maana ya vijana wakati ni sasa, kwa maana ya kwamba vijana wakati ni sasa wa kuhitaji na kuinadi katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vijana wakati ni sasa wa kudai haki katika taifa letu. Vijana wakati ni sasa wa kudai ongezeko la fursa za ajira nchini. Vijana wakati ni sasa wa kupinga utekaji. Vijana wakati ni sasa wa kupinga kupanda kwa gharama za maisha. Vijana wakati ni sasa wa kupinga ufujaji wa mali za umma. Vijana wakati ni sasa wa kupinga mifumo mibovu ya elimu. Na vijana wakati ni sasa wa kufanya maamuzi magumu ambayo yanakwenda kuamua mustakabali wa nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, vijana wa Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA tunakwenda kufanya maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Tunakwenda kufanya maadhimisho ya kihistoria, maadhimisho ambayo yatakusanya maelfu ya vijana nchini kutoka kila kona ya nchi hii. Tunakwenda kufanya maadhimisho ambayo yatakuwa ni ya kihistoria nchini tokea kuanzwa kwa maadhimisho ya siku ya vijana katika taifa letu. Vijana wa CHAUMMA tunakwenda kufanya maadhimisho haya. Tutakutana na kujadili changamoto zote zinazowakabili vijana. Tutakutana na kujadili kuhusu fursa ambazo vijana tulipaswa kutuwe nazo, lakini kutokana na serikali isiyokuwa sikivu ya Chama cha Mapinduzi, fursa hizo tumeweza kuzikosa. Na mwisho tutakutana kujadili mustakabali wa taifa letu, kama ambavyo tumesema ya kwamba vijana wakati ni sasa. Kama tukishindwa kuchukua hatua stahiki leo, vijana wa Tanzania, kesho yetu itakuwa mikononi mwa nani? Kumekuwa na kasumba kadhaa kwamba vijana ni taifa la kesho, vijana taifa la kesho. Vijana wa CHAUMMA tunapinga, vijana sio taifa la kesho, vijana ni taifa la leo na la kesho, na ndio maana tunasema vijana wakati ni sasa. Tunakwenda kuchukua hatua stahiki, tunakwenda kuchukua hatua ngumu za kuweza kufanya maamuzi magumu leo, ili kesho yetu iweze kuwa ni kesho iliyobeba matumaini kwa vijana, kesho iliyobeba matumaini kwa wazee, kesho Iliyobeba matumaini kwa kina mama na kesho iliyobeba matumaini kwa kila Mtanzania. Ndugu waandishi wa habari, mtakubaliana na mimi ya kwamba kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 plus makadirio yake ya mwaka 2026, vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 35 ni zaidi ya milioni 20,612,000, sawa sawa na asilimia 34.4 ya idadi yote ya Watanzania nchini, ambapo pia watu wenye umri chini ya miaka 30 wanafika asilimia 77 ya idadi yote ya Watanzania. Hii inatuambia nini? Hii inatuambia kuwa idadi kubwa ya Watanzania ni vijana. Hivyo vijana ndio waathirika wakubwa wa mchakato wowote wa maamuzi unaofanyika nchini kwetu. Lakini pia vijana hawa ndiyo soko kubwa lilipo, na vijana hawa ndiyo wazalishaji katika taifa letu. Lakini pamoja na vijana hawa kuwa sehemu muhimu ya uzalishaji na ukuaji wa kiuchumi wa taifa letu, wamekuwa wakikumbana na changamoto lukuki kama ambavyo vyama vya siasa, taasisi na makundi mbalimbali yamekuwa yakisemea changamoto hizo. Pamoja na vijana hawa kuwa sehemu na nguzo muhimu ya uzalishaji wa uchumi katika taifa letu, bado serikali imeshindwa kutengeneza mazingira rafiki kwa vijana, na mbadala yake serikali ndiyo imekuwa kikwazo kikubwa katika ukuaji wa uchumi wa vijana wa taifa letu, kwani kumekuwepo na sheria kadhaa, sera, lakini pia na taratibu kadha wa kadhaa ambazo kimsingi taratibu hizo zinamnyima kijana wa Kitanzania nafasi ya kukua kiuchumi, lakini pia nafasi ya kupata fursa ya kuingia katika ushindani wa masoko ya kimataifa. Ndugu waandishi wa habari, tunafahamu ya kuwa vijana wa Kitanzania wanakumbwa na changamoto ya ukosefu wa ajira. Kwa mujibu wa Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Vijana ya mwaka 2007, kama ambavyo inavyoelezwa kwenye toleo lake la mwaka 2024, inasema ya kwamba Tanzania kati ya vijana milioni 1 ambao wanaingia kwenye soko la ajira kila siku ni vijana 200,000 tu ambao wanaajiriwa kwenye sekta rasmi, kwa maana ya kwamba sekta binafsi pamoja na zile sekta za umma ambao ni sawa na asilimia 20. Lakini pia asilimia iliyobaki 80 ambao ni takriban vijana zaidi ya 800,000 wote wanaingia katika sekta ambazo sio rasmi. Sekta hizi ndio hizi ambazo kila siku tumesema kuna bodaboda, mama ntilie, wauza matunda, mboga mboga, wauza karanga, wote hao wapo kwenye kundi la asilimia 80 ya vijana wote ambao serikali imeshindwa kuwaajiri na wanaingia kwenye sekta binafsi kuweza kuamini kwenye sekta zisizokuwa rasmi waweze kujiajiri. Na kwa mujibu wa sera hiyo hiyo ya vijana ya mwaka 2007 ambayo kupitia toleo lake la mwaka 2024 takwimu zake zinasema kwamba shughuli zisizokuwa rasmi ambazo zimeajiri zaidi ya asilimia 80 ya vijana kila mwaka zinakuwa kwa kasi kutoka asilimia 10.1 mwaka 2006 mpaka asilimia 59.9 mwaka 2022. Kwa mujibu wa sera hiyo, serikali inayojali watu wake ingeweza kuandaa mikakati imara na madhubuti ya kuwezesha vijana hao ambao wamejiajiri katika sekta zisizokuwa rasmi ili waweze kujikwamua kiuchumi na kupelekea maendeleo ya taifa letu. Badala yake, serikali ya ajabu ya Chama cha Mapinduzi kupitia bajeti kuu yake iliyosomwa bungeni imeongeza gharama za usajili kwa vyombo vya usafiri kwa maana ya bodaboda kutoka shilingi 95,000 mpaka 150,000. Hii ni dhahiri ya kwamba serikali ya CCM haina mpango wowote na vijana wa taifa hili. Hata hivyo, bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 2026/2027 haionyeshi mkakati wowote wa kutatua changamoto za vijana. Badala ya kujenga uchumi unaoweza kutengeneza ajira, serikali imeendelea kuwasilisha mikopo kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kama suluhu ya ajira. Lakini pamoja na ongezeko la mkopo kutoka asilimia 10 mpaka asilimia 15 ya mapato ya halmashauri, bado haliwezi kuwa jibu la tatizo sugu la ajira nchini. Hata tume ya Jaji Chande pia ilieleza kwamba hili changamoto ya ajira ni moja kati ya sababu zilizopelekea watu kuweza kutoka na hali ile ya 29 kuweza kutokea. Kupanda kwa gharama za maisha. Ndugu waandishi, ninyi ni mashahidi, bei za bidhaa muhimu zote zimepanda kwa kasi. Gharama za usafiri Makazi na huduma mbalimbali. Na kupanda huku kwa gharama hizi kuna athiri zaidi moja kwa moja vijana, kwa sababu vijana ndio kundi kubwa la Watanzania. Leo hii petroli inauzwa 4,050 Dar es Salaam. Leo hii sukari inauzwa 3,700 Dar es Salaam. Lakini pia leo kama imetokea dharura ukupanda daladala, una mgonjwa yuko Muhimbili, inakupasa uchukue pikipiki uwahi kumpelekea chakula. Ukisema umuulize bodaboda anakupeleka shingapi kutokea Sinza mpaka Muhimbili, atakwambia bei isiyopungua shilingi 15,000. Tunasikitishwa sana na hali ambayo iko nchini kwetu. Tunasikitishwa sana na kuwa na taifa ambalo vijana wanaishi kwa hofu na kutokuwa na uhuru. Wapo vijana wenzetu ambao mpaka sasa hawajulikani walipo. Hali hii inawafanya vijana wengi kuona hawapo salama nchini. Aidha, ndugu waandishi wa habari, ni ukweli usiopingika ya kwamba vijana wa Kitanzania wanapitia mazingira magumu sana ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Sisi kama vijana wa Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA kamwe hatutakaa kimya hata siku moja na kuacha vijana hawa wakose wa kuwasemea. Lakini pia tutasimama mstari wa mbele kuhakikisha sauti za vijana wa Kitanzania zinasikika, na kamwe hatutaacha kuungana na vijana wote wengine katika kuelezea hisia zetu juu ya nini kifanyike ili kutengeneza kesho yetu iliyo bora. Amini, kipindi cha uchaguzi mkuu, matukio ya Oktoba tarehe 29 yalipotokea, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliunda tume ya uchunguzi. Tume hiyo ambayo ilikuwa iko chini ya Jaji Mohamed Chande Othman, ambapo ukiachana na mapungufu yote ya tume kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakiikosoa, tume ile iliweza kueleza wazi sababu za msingi zilizochangia maandamano na vurugu zile kuweza kutokea. Sababu hizo kwa mujibu wa tume ya Jaji Chande, moja ilikuwa ni madai ya muda mrefu ya mageuzi ya kisiasa na katiba nchini, lakini pia mbili ilikuwa ni malalamiko kuhusu kubanwa kwa nafasi ya kisiasa na demokrasia nchini, na tatu ilikuwa ni changamoto za kiuchumi na kijamii. Na hapa tume ya Jaji Chande iliweza kuelezea kwa kina kuhusu ukosefu wa ajira, ugumu wa mazingira ya biashara, lakini pia mzigo wa kodi na tozo mbalimbali nchini. Kwani wapo vijana wenzetu wengi ambao wanauguza vidonda, wengine ni walemavu na wengine bado wako mahospitalini kutokana na athari za matukio yaliyotokea wakati wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, na wengine wakiwa wanasumbuliwa na changamoto mbalimbali za kiafya.